Teka. Ikawa ni hivyo, ikawa ni hivyo kama kawaida hapa, ikawa ni hivyo tena. Acha tukutane kwa episode nyingine. Cheki. Sasa tunakuja na basi kupata na manzi unaweza muita nani? Nani hapa basi bila shaka pale ni jina yake. Lakini sasa madam, kumbe sasa basi nani ni mgeni na hapa ameletwa basi ukipenda kwa ili shule. Cheki maneno. Sasa huyu madam basi unaweza muita Maria. Maria akasema leo nimewaletea manzi mwingine ambaye atakuja kuwafunza. Na kwa hii shule iko tu na kijana moja anaitwa Nelson. Anaitwa hapa basi ukipenda Nelson. Sasa nani alikuja? Wacha sasa Nelson amwone nani. Na ukiona nani design ambayo basi bila shaka pale basi amevaa hapa, basi amevaa mini skirt. Oh yeah. Nelson akamwona. Na usisahau basi Nelson ako na girlfriend aro zenye hizi. Lakini Nelson wakati hata madam basi alikuja, Nelson akuwa anashika kitu cheki. We babe, unaangalia nini huko? Eh? We nyamaza, mimi na compress na masomo. Sasa utashangaa ni masomo gani? Na hapa basi mbele, hapa basi bila shaka pale basi ameweza kuona huyo nani, anaitwa nani? Nelson akaambia nani, si unifunze subject. Eh? Ai, ule manzi akasema hapana. Lakini sasa unajua kwa hili shule Nelson peke yake ndio ako kama mwanaume. Na design ule nani amevaa, unaona mpaka nini? Acha tu. Unaona basi bila shaka pale basi mpaka nini? Babe, nimeanza kukuonea 18 wewe. Wewe hapo basi sio mzuri. Nimeanza kukuonea 18. Ala. Lakini sasa ilifika wakati mpaka Nelson akaamua tu kubaki hapa. Juu sasa darasa imeisha. Ala, akajifanya amepoteza kalamu. Sasa manzi wake akakuja akamwambia hivi, huyu manzi unaweza muita Kamamu. Kamamu akamwambia babe, kuja twende. Akasema hapana, siwezi kwenda huko, acha kwanza nitafute basi ukipenda kalamu. Lakini anataka kubaki nje aongee na nani. Cheki. Sasa nani alikuja? Akaambia Rob, akaambia basi jamaa wetu kwa jina la Nelson, nilikuwa naona unaniangalia. Ulikuwa unatakaje? Unajua mtu ukiangaliwa sio mzuri, unaweza niangalia hadi nianguke. Lakini Nelson alimwambia tu hapana. Nilikuona tu nikaamua tu nikakuona unajua ukitakanga mtu huwezi kumwambia director. Oh yeah. Ukiwa unataka mtu basi siwezi kumwambia basi ukipenda director. Lakini sasa manzi kwa jina la Alicia aliambia basi huyu manzi wetu Kamamu ya kwamba na kweti huyu nani atakunyang'anya boyfriend. Juu designer ambapo basi bila shaka pale basi anakuangalia, hiyo iko na ishara tu. Anamwangalia, hiyo iko na ishara tu basi hapa ni kama anamtaka. Sasa nani alikuja kumwambia basi jamaa hivi, mimi ni madamu wako, uache kuniangalia designer ambao unaniangalia. Sawa, mimi nimekuja tu hapa kukufunza. Juu kitu kama ikitokea mwalimu basi utafanya mimi ama kijana utafanya basi nifutwe kazi. Unajua kukatia kwa wazungu kukatia nini? Lecturer akikatia mwanafunzi au mwanafunzi akikatia lecturer, si mwanafunzi ndiye atafukuzwa shule, ni lecturer ndiye atafutwa kazi. Juu kazi yake inafaa basi aweze kusaidia wanafunzi, si kukatiana. Lakini sasa Kemuma alikuja kumwambia babe, mbona siku hizi unanilenga? Kama siku hizi yani naona tu ni kama unakatia ule nani, na kuona tu vile unamwangalia. Baby, nimejua tu ni kama kuna vile basi umeanza kumnoki ule madama. Ala, kisha akaenda. Lakini jamaa wetu kweli amenoki nani? Amenoki nani vibaya sana. Aya, alitoka basi nje style kama hiyo. Paka alikuja kumwambia basi beshte wake hivi, ama ukipenda basi babake alikuja kumwambia hivi, siku hizi nimeona ni kama hauko sawa, ama ni vile leta madamu geni. Dadi, hiyo si nini, ni tu ni sijui niseme aje, ni kuna vile na feel tu, yani na feel tu niko aire aire, lakini nitakuja kwa fiti. Jamaa wetu. Lakini sasa Nelson amemkufia nani? Na usao basi ako na manzi kwa jina la Kamamu. Lakini kuna mtu na ambaye basi huyu Nelson amemkufia vibaya tena zaidi makosa. Ala, amemkufia basi manzi kwa jina la nani? Alia. Aisuru waliweza kubonga basi na babake, lakini babake akamwambia, unajua unafanya kazi mingi sana. Please, inafaa usome kwa bidii kijana. Hololo yae. Itabidi basi hapa basi usome kwa bidii. Juu sasa usiposoma kwa bidii utasomea nani? Oi, sasa kama mkalikuja. Oye baby. Siku hizi sema shida yako nikusaidiaje? Siku hizi unanilenga au kae karibu na mimi. Hata siku hizi tukifunga shule huwa au nipatiangi ag. Unaenda tu basi unaniacha hivyo. Kwani nilikufanyia nini? Please niambie. I'm tired.
Bebu unanisumbua. Si wachenge hata mwanaume apate time ya kupumzika. Kwani kila siku unataka tu nikuwe hapo na wewe? Sasa ingine hata unatembea tembea unaweza pata gari mpya. Imagine anaambia demu yake hivyo. Na jamaa aliondoka. Jamaa aliondoka. Kawacha tu manzi kama manzi amesubaa. We, Alicia anamwambia huyu ameenda. Huyu madamu atakunyang'anya bwana. Fikiria kitu ambayo utaweza kufanya. Enda umkataze. Juu nashuku ni huyo madamu atakunyang'anya bwana. Sasa mwanaume ukitakanga kitu una force. Yaani mwanaume ukitakanga kitu unaamua kujitolea, unaenda kupata kitu na ambayo unataka. Sasa Nelson alikuja kumwambia basi nani, nani sikiza. Wewe ni madamu wangu sikatai. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka basi nikwambie. Kama ni kukukufia basi mimi nimekukufia. Madamu akamwambia sitaki mchezo. Sitaki mchezo. Huyo ni madam basi unaweza muita nani? Nani akamwambia basi ya kwamba hapa sitaki mchezo. Mimi nataka basi kapara basi kukaa tu hivi. Najua unanitaka. Toka nje. Siwezi pendana na mwanafunzi. Sawa nani? Sawa jamaa. Nani akamwambia basi? Nani akamwambia nani akamwambia basi nani? Nani tena akamwambia nani? Aisuru. Sasa Joy kamam. Mem, ulikuwa unafanya nini na lecturer? Kwani siwezi ongea na shida yangu. Nilikuwa nasema nifunze subject. Kuna hii subject mpya imetokea inaitwanga style kadunga. Nilikuwa namwambia nifunze subject. Manzi kusikia ati style kadunga hiyo nani? Hiyo ni subject gani yenye mtu anafunzwa? Na usisahau hapa basi anafanya haya yote juu anampenda basi ule. Anampenda basi ule lecturer. Ndio maana basi anakaa style kama hiyo. Na Robert akamwambia ama ukipenda Nelson akamwambia manzi wake ya kwamba uache kunifuata. Nimekuambia unafaa utembee tembee, Inafaa tu utembee tembee huko lakini sio kuja kunichunguza. Huyo ni lecturer na leo ni madamu yetu. Sasa naweza nifunza subject yote yenye nataka. Huwezi kunikataza kuwa na uache kuwa na wivu. Na sasa basi ule madam ni mkubwa, anamshindia miaka kama 7. Anamshindia miaka kama 7 hivi. Sasa nani ndio huyu? Anaitwa nani usiju? Ni nani na bado anaitwa nani? Alikuja hapa akamuuliza. Manzi wetu alikuja kama akamwambia nani, mbona unakatia boyfriend wangu? Nimeona unamtaka. Unakatia boyfriend wangu live. Lakini nani akamwambia basi nani huyu manzi wetu ya kwamba mimi sikatii boyfriend wako. Mimi nimekuja hapa kufundisha. Si alikuwa kwa stairs. Akasema tunamfunza subject gani fulani inaitwanga Pepo Kadunga. Alisema unamfunza. Akasema wachana na hizo story zako. Mimi kitu na ambayo najua, mimi ni mwalimu. Sikatii boyfriend wako. So uache kukuwa na wasiwasi. Mam, mambo kumbe sasa nakuanga na Robert. Oh Robert, huyu ni bibi yako nani? Huyu ni bibi yangu. Kwani kuna kitu? Akasema bibi yako anakatia boyfriend wangu, anakatia mwanafunzi. Anakatia mwanafunzi yani life and direct. Sasa we bebu sikubali, bebu ni kweli. Nani anamwambia hapana? Akasema wacha uongo. Si unataka kunyang'anya boyfriend? Sasa huyu manzi wako, huyu bibi yako, huyu madam wako lecturer ni malaya. Yaani nimefanya yote babe. Juu yako. Utafadhali wacha nikuache, sikutaki tena. Na Roberto akaenda, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hata manzi hajaongea. Unajua boyfriend akitaka kukuacha unaangalia kwa vitendo. Na akaenda style kama hiyo. Kamwambia we, siku ingine usikatie boyfriend wangu, hiyo ni onyo. Ukimkatia next. Manzi akasema sawa. Umefanya nimewachana na bwana yangu. Nitakukulia bwana, nitakukulia boyfriend wako. Huyu kijana nitamfunza style yote. Nitamfunza style hii, style yenye na hii style mpya yenye imekuja kwa kitabu ya CRE. Haya, halo, akarokota kalamu kisha akampatia Nelson karatasi. Haya, kisha Nelson wakati basi alipatiwa karatasi, basi akaangalia, nataka tukutane tubonge. Nelson akajua kitu imeiva. Umesikia, mimi nashuku kuna kitu hapa. Nashuku kuna kitu hapa. Sasa Alicia, unajua ukiona pale na ambapo kuna mademu wawili, mmoja anachochanga mwingine. Sasa Alicia anamweka pilipili, anasema utanyang'anywa wewe. Please. Nelson anakuja kumwambia live and direct ya kwamba mimi nakutaka. Lakini sasa manzi wetu akamwambia wewe achana na hizo. Nani akamwambia hapana. Wewe umefanya mpaka hapa nikakosana na bwanangu. Aki ulifanya nikakosana na bwanangu. Amekuja akanikataa. Na mwenye amefanya hivyo ni demu wako. Huyo demu wako Kamamu. Kamami amefanya hivyo mpaka basi nikaweza kukosana na bwanangu. Sasa una nimerudi soko. Nimerudi soko juu ya bibi Kamamu. Huyu Kamamu na ananibo. Huyu Kamamu huyu. Huyu Kamamu. Please pole, lakini mimi nakupenda.
Huyo kama moto simpendangi, ni ananitakanga. Lakini wewe teacher, wewe nakupenda wewe teacher. Sasa mimi nimeoleka, niko na bwana. Hata kama bwana ameniacha, sasa nitakusaidia namna gani? Kwani haunifeel? Kwani haunifeel? Kwanza ile subject yenye inaitwanga Pepo Kadunga wanafunza nanga aje? Eh? Hiyo wanafunza naje? Hiyo style yenye nasikia inaitwanga Pepo Kadunga. Inafunzwa aje? Wewe ni madam wa CRE. Wewe ni madam unafunza kila kitu vizuri. Wacha unifunze kiss. Imagine walifanya hivyo na kisha wakasaga mwana. Walifanya hivyo hapa wakasaga mwana. Ndio unaona manzi anajaribu kurudisha nini? Anajaribu kurudisha pandichu ama inaitwanga, anajaribu kurudisha uruaro juu. Ala, sasa lakini sasa manzi alimwambia please. Unajua ulikuwa unanitaka GQ. Wewe unaweza ondoka. Sasa unaweza ondoka sasa uende. Roberto Nelson akamwambia hapana. Si ati nimefanya hivyo jini nilikuwa na kiu. Hapana. Mimi nakupenda, sipendi hiyo. Mimi sipendi sex. Wakashikana we, hey, nimeona. Kamamu akakuja. Nelson unanifanyia nini? Nelson, we, mimi sikutaki. Sikutaki. Wewe sikutaki. Nimefunza style nitonga Pepo Kadunga. Mimi sikuhitaji tena. Nelson akasema, basi manzo akamwambia, Kamamu akamwambia unanifanyia kitu gani hii kweli? Hii ndio ujinga unanifanyia. Na wewe madam, naenda kuita lecturer. Imagine aliita mwalimu kubwa na hapa basi akakuja akasomea manzi wetu. Aisuru. Nelson akamwambia huyo kama mimi simpendangi. Huyo mimi simtambuangi. Kwenda kwa giana hivi mtapatikana. Chungeni. Sawa, wakaenda out wakaweza kujienjoy style kama hiyo. Olole yaye. Mimi nakupendanga. Yaani unapata kijana anaenda anasoma anapenda mwalimu. Anapenda na mwalimu live and direct. Mpaka utashangaa kwani hapa kuna nini? Utashangaa zaidi kwani hapa basi ni kitu gani tena inaendelea. Lakini Robert ama ukipenda Nelson amempenda huyu mwalimu vibaya zaidi. Sasa uko hata huyu demu anaitwa nani? Kumbe ukikuwa na mtoto muite nani? Atakuwa lecturer kabisa. Ukikuwa na mtoto huyu basi hapo basi unaweza muita nani? Sasa walikaa wakapoa. Sasa basi hapa manzi kwa jina la Kamamu ameenda kuita lecturer. Manzi kwa jina la Kamamu hapa ameenda kuita ukipenda lecturer. Sasa ikikuja itakuwa ikikuja basi itakuwa kinoma. Juu sasa manzi hapa basi atasimamishwa kazi. Life and director. Manzi hapa atasimamishwa basi ukipenda kazi. Sara kazi yake tu ni kucheka. Eyo, sasa Alicia alikuja ndio huyu. Kamwambia we, si nilikwambia bwana wako atanyang'anywa. Bwana wako atanyang'anywa. Yaani utanyang'anya bwana. Manzi akamwambia, Kamamu akamwambia yenyewe hiyo imeenda. Nishanyang'anywa. Ni kama vile nini? Ni kama vile ndugu brother, mpenzi mtazamaji, Sara alinikataa. Ni hivyo, ni kitu kama hiyo. Unajua alinikataa aje? Alinikataa. Akasema ati mimi niko na injini kubwa kama ya punda, ati afadhali akatie punda kuliko anikatie mimi. Alinikataa. Juu alisema ati niko na injini kubwa kuliko ya punda. Aisuru. Sasa mimi nakaanga tu. Nakaanga tu bure. Labda tu nikisikia kiu, labda nichukue picha yake, nijichape punyeto, nikimaliza kujichapa nikulala tu. Juu kama ulikataliwa, utafanya nini ingine? Kama ulikataliwa, ndio nawaambia watu, kama ulikataliwa na unapenda huyo mtu, wewe jichape punyeto ashikwe na mimba. Atashikwa na mimba mtakatifu. Life and direct. Sasa mimi nikuchapa punyeto na picha yake, nikimaliza kisha namtumia. Nikimtumia anashikwa na ball. So nasema ball inakuja nayo. Acha tuache story ya jaba basi. Sasa madam alikuja akamwambia Kamamu, nimekuleta hapa ufundishe wanafunzi. Na wewe naye badala ufundishe mwanafunzi kitabu, unamfundisha utamu. Hiyo ni tabia gani? Sasa kuanzia leo kazi yako basi wewe hapa imeisha. Na mwenye alifanya kwenda usao basi Kamamu ndio kalita lecturer. Na Kamamu ni kama ni 1 GB. Alafu sasa huyo madam ni 16 GB. Sasa bwana Nelson akaona ai 1 GB na 16 GB gani inabeba ngoma mingi. Hivyo ndio ilienda. Huyo Kamamu tu mmoja huyo. Haya, sasa Kamamu kalita lecturer. Na kisha basi manzi akatoka nje basi woye, amefutwa kazi.
Nelson amekasirika. Acha shule ikae. Mapenzi ni muhimu. Wanasema mapenzi ndio future. Hiyo yenye tunasomea duniani tu itaishia hapa, lakini mapenzi itawaisha. Mpaka siku yenye mnakufa mnarudi kurudi, mnakuja kurudi, mnakuja kuendelea na mapenzi. Masomo ni kitu iletwa na binadamu, mapenzi ikaletwa na Mungu. Nani alikuambia? Mapenzi ililetwa na binadamu ama mapenzi ililetwa na shetani? Wakati nyoka iliambia Adam and Eve nini? Wasagamuane. Aisuru, wacha tuone itakuwa namna gani. Sasa Nelson alisema mimi nakupenda kuliko subjects za shule. Lecturer, ulikuja kunifunza kitabu, lakini mimi nikaona wacha nijifunze wewe. Kemuma akasema I hate you, nimekuchukia kabisa. Kemuma akarudi, huyo ni Kamamu. Kamamu akarudi Kisii.
Me preguntes.
I love you, mimi nakupenda. Ulikuja kunifunza subject, nikaona subject si